Namwita, nimeambiwa Neema atachangia jioni, atachangia sasa Mheshimiwa Mafue, ajiandae Mheshimiwa Kamamba, ajiandae Mheshimiwa Almas Maige.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwenye sekta ya elimu kule kwetu Hai amefanya mambo makubwa sana. Pamoja na kwamba ni TAMISEMI, lakini kwa kweli tunashukuru shule zetu zile kongwe kwa maana Machame Girls na Lyamungo sasa hivi zinang'aa, zimefanyiwa marekebisho pale Haidei na kila mahali. Kwa kweli kwenye sekta ya elimu ametufanyia mambo makubwa sana. Nampongeza na apokee salamu nyingi za shukrani kutoka kwa wananchi wa jimbo la Hai. Naomba nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayofanya kwenye sekta hii, hongera sana. Naibu Waziri pamoja na wasaidizi wako wote tunatambua mchango mkubwa sana. Lakini nishukuru pia walimu wetu na watendaji wote kwenye sekta ya elimu kwa kazi kubwa wanaoifanya kwa taifa letu. Ikumbuke haya yote tunayojadili kwenye bajeti hapa, mtekelezaji wake kwenye ubora na kwenye kila kitu ni wale watumishi. Kwa hiyo naomba nitambue mchango wao mkubwa. Lakini nafahamu kwenye sekta ya elimu na afya tuna wadau wetu wa maendeleo, na hawa sio wengine, taasisi za dini. Naomba kwa nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika nimshukuru sana Shehe Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro. Tuna taasisi nyingi zinatoa elimu kule kwetu Hai kama Mudio na nyingine. Lakini nimshukuru Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo kwa kweli kwa namna ambavyo na chuo ametuletea pale kwetu, chuo kikuu kinaendelea pale, lakini pale KCMC kuna chuo kizuri ambacho kinatoa elimu kwa wauguzi wetu na madaktari wetu, nawapongeza sana. Lakini kipekee nampongeza sana Dr. Masenga kwa kazi nzuri anaifanya pale KCMC na kule mkoa Rungwe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuchangia hoja hii kwa kuzungumza eneo moja linalohusu stahiki za wahadhiri wa chuo kikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukizungumza hapa habari ya walimu, tumetoka kwenye walimu, lakini leo naomba nizungumze wahadhiri wa vyuo vikuu. Na bahati nzuri waziri wewe na wewe ni mhadhiri wa chuo kikuu, unaelewa adha ambayo wanapata wahadhiri wenzako. Na tusipotazama eneo hili tukawapa heshima stahiki, hata hii mitaala tunayoenda kuiandaa bado haitatusaidia, kwa sababu watekelezaji na wasimamizi ni hawa watu. Unakuta mwalimu anayesimamia research ana wanafunzi zaidi ya 20. Hebu niambie, tunaenda kutengeneza watu wa PhD wa aina gani? Na mimi kwa kudeclare tu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mwanafunzi wa PhD pale UDOM. Kwa hiyo ninaona ugumu ulivyo. Unamtafuta mwalimu wiki tatu, na sio kwa makusudi anafanya hivyo, lakini ana wanafunzi wengi. Akitoka hapo unakuta anamiliki saluni Dodoma. Na hata walioko kule SUA ambao tunategemea wamiliki mashamba, wamiliki mifugo, tunakutana nao wanamiliki baa huko. Kwa nini wanafanya hivi? Stahiki zao zitoshelezi. Kwa hiyo ninaomba leo nitasimama hapa tu kuomba sana Mheshimiwa Waziri. Ninafahamu linahusisha wizara nyingi, lakini kwenye eneo hili kaa na wizara wenzako wanaohusika kwenye jambo hili, tuwape heshima hawa wahadhiri. Ndio kiwanda kinachofuatua watu wakuja kutusaidia kwenye sekta zote. Tukiendelea kuwaacha waache kuconcentrate kwenye eneo la elimu, wakawa na shughuli nyingi wanazofanya za kujitafutia kipato, hatutawatendea haki. Na mimi ningeshauri hawa watu wakifika level fulani ya uprofesa ambaye ili atulie kule alipo, aweze kutulia kule alipo, afanye kazi yake kwa umakini. Mheshimiwa, lazima tuangalie stahiki zao. Leo nimeanza viashiria vya utafiti wangu kuona ni kwa namna gani wale watu wanaotoka kwenye taasisi za elimu kukimbilia maeneo mengine, hata humu ndani gap linalobaki kule nani anayelitunza. Mimi niombe sana, majibu ya haraka ni kwamba hawa watu wapate stahiki zao. Lakini lingine nizungumze kuhusiana na nidhamu ya wanafunzi walioko chuo kikuu. Mheshimiwa Waziri, tusipotazama jambo hili litatuletea shida. Hawa walioko chuo kikuu wengi wanasoma degree. Kwa hiyo tunawaandaa kuwa viongozi. Sijui unapatibu ukipita hapo Dodoma unajifunza jambo gani, au pale UDOM. Ukimwona vijana aliyoko sasa hivi mwaka wa tatu anafanana kuandaliwa kuja kuwa kiongozi na msimamizi wa taasisi za serikali. Na wakati mwingine walimu kule wanalalamika, wahadhiri wanalalamika kwamba eti sisi wanasiasa wakiguswa kidogo sisi ndio tunawatetea. Mimi naomba nisimame hapa niseme kwamba hawa ndio viongozi tunaowaandaa. Ukimwona mtoto mwenye degree leo unapishana nao, Mheshimiwa Waziri, kwa kweli inasikitisha. Huwezi kumtofautisha aliyoko form 2 na aliyoko degree. Utakutana na mtoto kala ndala anapita kwenye mitaa, Ile physical appearance ya kuandaliwa kama kiongozi haifanani. Mimi niombe mambo haya, wenzetu wa SAUTI wamejitahidi sana kufanya hivyo. Mambo ya nidhamu yanaenda sambamba na utoaji wa taaluma, hatuwezi kuviacha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwenye eneo hilo pia waziri aweze kutazama.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mwongozo.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naungana kabisa na anachokizungumza Mheshimiwa Saashisha. Wanafunzi wengi wanakulia kwenye boarding schools. Wanapofika kwenye level ya chuo kikuu wanakuwa wamepata uhuru mkubwa sana. Mwanafunzi mazingira haya anakuwa hana control yoyote, na hawa ndio tunategemea kuja kuwa watumishi wetu. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, hata wanafunzi wanao disco idadi imekuwa ni kubwa sana kwenye vyuo kutokana na jambo hili. Kwa ni vyema serikali ikaangalia jinsi gani ya kulicontrol.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kwa mikono miwili na niendelee kusisitiza kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, tazama eneo hili ili tuweze kupima elimu yetu kabla hatujaenda kwenye utekelezaji wa mtaala mpya. Na niingie kwenye kuchangia moja kwa moja kwenye mtaala mpya ambao tunaendelea na majadiliano nao. Nilikuwa natamani utakapokuja hapa Mheshimiwa Waziri utuambie hivi mmefanya tathmini ya utekelezaji wa mtaala wetu tangia tumepata uhuru mpaka hapa tulipo, umetupa matokeo gani? Nitaomba kupata hilo. Na kama hatujafanya wakati tunaendelea, basi tuweke fikra zetu kutazama huko. Na Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikisema hapa na mwaka jana nilichangia kwamba mawazo yangu mimi ninafikiri ili tuwe na mtaala mzuri tutanguliwe na malengo ya serikali. Na mimi sijui kwa nini linakuwa gumu hili. Nichukue wito huu kukuomba wewe una wataalamu wengi, maprofesa wako huko, hebu wafanye utafiti ni namna gani nchi yetu inaweza ikawa na malengo na maono ya muda mrefu. Tuwe na Tanzanian interest za kwetu ambazo tutazitekeleza kwa kipindi cha miaka 100. Tungekuwa na malengo hayo na maono hayo ya miaka 100, tunapokuja kutengeneza mtaala, mtaala huu unatakiwa ureflect national objectives, yale malengo ya serikali ya miaka 5, malengo ya serikali ya miaka 100. Basi mtaala huu unamwandaa Mtanzania aweze kufiti kwenye malengo tunayotaka. Sasa kama tumeshaanza mchakato kwa kutazama malengo ya miaka 5, fine, lakini tunajua mtaala huu muda wake wa utekelezaji unaendelea, hauna kikomo, utaendelea kufanya marekebisho kama huko nyuma ambao imekuwa ikifanywa marekebisho. Sasa kama ni jambo kubwa la namna hii, lazima tutengeneze dira na tusiwe waoga wa kufikiri mambo makubwa. Hata wenzetu ambao wanaenda kwenye sayari za Mars walianza kama sisi. Tuweke malengo makubwa, maono makubwa ya kumfanya mtoto wetu mtaala huu huku unakoenda uweze kwenda kujibu matarajio ya mahitaji ya wananchi. Na niseme tu, mtaala huu focus. Mara nyingi tumekuwa tuna shida ya career choice ya watoto wetu. Mwanafunzi anaenda chuo kikuu hana maono, ajue anafika kwenye jambo gani. Hebu tutumie mfumo wa core curriculum kutazama elimu au mtaala huu tunaotengeneza ukaongezee talanta alionayo mtoto, kuliko kulazimisha mtu hana sifa ya kusoma sheria, mradi tu baba yake alisoma sheria tunalazimisha aende huko. Na niombe namna ya kutazama career choice liwe kama somo ambalo litafundishwa kuanzia kidato cha 5 na cha 6 ili watoto waweze kujiandaa wanaenda kuwa wakina nani. Yaliyoko kwenye mtaala huu mpya unaoenda kugusa sasa ujuzi. Mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, nilisema hapa na mwaka jana, eneo hili libaki la kwetu ndani, na hata kama kuna utekelezaji unaohusika tusihangaike sana na hela za watu. Password ya maendeleo yetu, password ya uwezo wetu wa kufikiri uko kwenye knowledge na skills za watu wetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, tafadhali tazama eneo hili. Eneo lingine ambalo ningetamani kugusa, wapo walimu wastaafu. Kwa kuwa wewe ndo baba yao, wewe ndo mlezi wao, wengi wamestaafu miaka mingi. Ninafahamu utaratibu wa vikokotoo ulivyo. Wao wametumikia taifa, wengine mara baada ya uhuru, wale ambao wachache wamebaki, na wengine miaka ya 50, miaka ya 40 wamestaafu. Unakuta wanachokilipwa ni kidogo mno. Hapa nina mameseji mengi wanaomba, jamani wakumbukeni. Mimi nikuombe sana, kaa na Wizara ya TAMISEMI, kaa na Waziri wa Fedha, muone namna ya kuwakumbuka hawa wastaafu ambao wametumikia nchi yetu, lakini kwa formula ile iliyokuwa inatumika wakati ule ni sambamba na waliokuwa waadhiri wa vyuo vikuu. Formula iliyotumika wakati wanastaafu haikuwa rafiki kwao. Pamoja na uchumi wetu bado haujakuwa kiwango hicho, lakini ninaomba muwatazame Unakuta mtu analipwa shilingi 50,000, mtu analipwa shilingi 20,000. Hebu tutazame viwango hivi, pamoja na kwamba ninafahamu kulikuwa na formula ya wakati huo. Lakini la mwisho niombe sana, Wizara ya Afya wametengeneza guideline ya wale wauguzi na watu wa huduma wa afya wanaojitolea. Hebu na hapa Mheshimiwa Waziri, tafuta utaratibu wa kutengeneza na wewe guideline ya walimu wanaojitolea kwenye shule zetu, ili inapofika wakati wa ajira kuwe na guideline inayowaongoza. Lakini pia hata kama sio kuajiriwa, kwa maeneo yale ambayo serikali hatujaweza kufika kwa maana ya kuajiri, kuwe na mwongozo proper unaowaongoza kuelekea kupata ajira, lakini hata kuajiriwa na kulipwa na wazazi, kuwe na mwongozo fulani unaowaongoza ili kuepuka mkanganyiko ambao unajitokeza sasa hivi. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri, ninakuomba. Zamani tulikuwa na mitaala inayotoa elimu ya ufundi kwa shule za msingi. Kwa mfano pale kwangu Hai tulikuwa na shule kama 4 zinatoa elimu ya ufundi. Shule zilikuwa zinaitwa shule ya msingi ufundi, shule kadhaa. Mtaala ule au utaratibu ule umesitishwa na mitihani imesitishwa. Lakini kuna majengo, kuna walimu, kuna rasilimali. Mimi niombe sasa, niliwahi kuuliza swali hapa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, akatuambia kwamba hizo shule zimefutwa na sasa tunaelekea VETA. Lakini hizi rasilimali zilizoko kwenye hizi shule nani anazitunza? Mimi nategemea pale kwangu tumeshajenga chuo cha ufundi cha Rundugai na sasa hivi tunahangaika na Losaa. Zile mali na vifaa vile ambavyo vilikuwa kwenye hizi shule ya msingi, namna ya kuvihamisha viende kwenye vyuo vyetu kuliko kuviacha vitu vinaozea pale. Lakini pia kuna walimu wana taaluma hizi. Mimi niombe wawe allocated kwenye maeneo ambayo wanaweza kwenda kusaidia nchi yetu. Ikishindikana kama maeneo hayana shule, basi waingize kwenye vyuo vya VETA ili wasikae kwenye maeneo ya utoaji elimu ambayo wao hawawezi kusaidia nchi yetu. Kwa kusema hayo, naona Mheshimiwa Spika amewasha na kushukuru sana na naunga hoja mkono. Asante.
Asante Mheshimiwa Alois Kamamba, jiandae Mheshimiwa Othman Maige.